Niache na njaa kule. Umekuja huku unajipendelea na huyu mwanamke wako, si ndio?
Ah, hamna bibi, unajua nimepita nikasema naam kidogo na machungwa haya tunaongeza mucus tumboni.
Nilikwambia vipi kuhusu huyu mwanamke?
Kwa mimi bibi sina miadi nayo yoyote, tumekutana tu hapa pa gengeni. Kila mtu haja kimpango wake.
Na wewe nilikwambia vipi?
Hamna bibi, mimi mama alinituma.
Ndio kakutuma. Ulivyomwona huyu anakuja, wewe ungeondoka kwanza. Ukangoja huyu amalize mahitaji yake, akaondoka na wewe ukarudi kuja kutafuta mahitaji yako.
Nisamee bibi.
Nikusamee nini? Na mimi nataka hayo machungwa.
Mimi naondoka.
Haina shida.
Nenda unamwaga nani? Mwangalie kwanza. Nataka kama ndimu iliyokauka.
Bibi bwana. Basi mimi nafikiri tuchukue.
Unaniteweza?
Hamna. Hebu unachukua.
Ona mapenzi mabaya, ah, mabaya, mabaya.
Ndugu yangu.
Ndio.
Yaani bora nilivyokuona ndugu yangu. Hivi umemwona Kipara huku?
Kwani amefanya nini?
Wewe unataka kujua amefanya nini? Mimi nataka kujua wewe umemuona Kipara katika pita pita zako, umemuona Kipara huku?
Kwani kuna nini shida ndugu yangu?
Unataka kujua shida, mimi nataka kujua Kipara umemuona hujamuona?
Kawaida yetu Afrika lazima kwanza tusalimiane. Ndugu yangu hata salamu unafika tu unaanza.
Yaani salamu yani. Shida yangu mimi Kipara, huyu Kipara kanikimbia. Sasa mimi ninachotaka mimi nionane na Kipara. Na shida na Kipara. Umeelewa? Sasa nataka nimuone Kipara. Wewe huko hujamuona?
Okay, Kipara mimi ndugu yangu. Hebu nielezee amefanya nini ndugu yangu niambie.
Ninachotaka kujua mimi ni Kipara umemuona?
Hapana, kukutana naye sijakutana naye. Nini shida?
Kama hujakutana naye, ukimuona chonde chonde, ukimuona mwambie Mwaikemwa anakutafuta. Sawa? Tena namtafuta kweli kweli, mwambie namtafuta. Sawa?
Ndiyo.
Mwambie Mwaikemwa anafanya nini? Anakutafuta. Yaani usisahau ndugu yangu, mwambie namtafuta. Sawa? Namtafuta. Umwambie Mwaikemwa anakutafuta.
Za saizi shemeji.
Sawa.
Zotokako.
Da, amani kabisa.
Shemeji.
Naam.
Hivi nilikuwa naomba kuuliza, ni nini kinachoendelea kati ya mume wangu mimi na Kipara? Kwa sababu usiku wa kuamkia leo nilikuwa namsikia mume wangu akiweweseka sana, anamtaja Kipara. Mara oh, Kipara, kwa nini unaitesa nafsi yangu? Unajua hilo jambo limenichanganya sana shemeji yangu, kiasi cha kwamba naanza kufikiria, je, wametapeliana au ni maugomvi yao yasiyokuwa na maana shemeji yangu?
Da, aisee. Kwanza pole sana. Kiukweli hakuna kitu ambacho nakifahamu kama wamekorofishana au vipi, ila usijali kwa kuwa mimi Mwaikemwa rafiki yangu, nitajua nini ambacho kinaendelea. Alafu nitakujuza shemeji yangu.
Shemeji, hilo swali limekuwa linaniumiza sana. Na wewe peke yako ndo nakutegemea. Kwa hiyo naomba ufanye uchunguzi wako wote, ujue nini kinachomsumbua mume wangu, kwa sababu simuelewi kabisa yani.
Basi usijali, mimi nitalifanyia kazi shemeji yangu, kuwa na amani. Kila kitu kitakaa sawa na tutafahamu nini ambacho kinasumbua.
Sawa shemeji, nashukuru kwa hilo.
Sawa, usijali.
Haya basi sawa, nitashukuru sana shemeji yangu. Hata hivyo nilikuwa naelekea bombani.
Ah, bombani hivi. Ah, sawa, haina shida.
Haya, ukipata taarifa basi utaniambia shemeji yangu.
Asante, nakwambia usijali.
Haya.
Haya, baadaye. Haya.
Haya mume wangu, safari wapi?
Jamani, si nimekuaga ndani kwamba natoka.
Sawa. Lakini mume wangu, kabla hujatoka, kuna swali nataka nikuulize. Hivi una ajenda gani kati ya wewe na Kipara?
Wewe mkorofi.
Kwa sababu hili swali utakiwa uniulizie ndani. Mbona unaniulizia nje? Haya maswali si tungeulizana ndani.
Kwa hiyo mume wangu, wewe unaona hili swali ni la kawaida? Wewe kuweseka usiku wa manane eti unamtaja Kipara kwenye ndoto zako hivi, hii iko sawa hii? Hili swali linanihuzunisha sana. Yaani mimi kama mkeo nakuona unavyoweseka usiku tena unamtaja Kipara, Kipara. Au ndio mshazulumiana tena? Au mmechukuliana mademu huko eh? Kipara kakukosea nini?
Mimi naweweseka. Unanitukana. Mimi naweweseka Kipara Kipara mimi usiku wa manane tena. Achana na hayo maswala ya kijinga. Mimi naondoka na akija Kipara mwambie kabisa namtafuta. Usisahau kumwambia kwamba kuna shida na Kipara namtafuta, sawa?
Wewe mwenzangu vipi? Wewe mwanaume. Umepata kidemu kipya ni kinakuchanganya siku hizi. Basi mwenzangu ndo unawaza. Wewe siku hizi kiziwi.
Unajua unapokuta mtu ametulia unatakiwa umuache. Wewe unajua mimi nawaza nini hapa? Nawaza utakulaje, utavaaje. Alafu unakuja unaanza kuongea vitu vyako vya ajabu hapa. Ndio nini sasa?
Basi mimi naenda kusuka.
Muone kwanza lemba ka fidodido.
Sasa Mziwanda, jamaa anasemaje hapa?
Niambie bwana Matolanya. Hapa jamaa bwana hana noma. Ni nyie tu wenyewe mniambie inakuwaje. Mteja mimi naye anaweza kaja kuiangalia nyumba yote hii, ikiwezekana anaweza kachukua yote. Mkitaka mteja wa kuuza kabisa yupo.
Ndio.
Kwa hiyo ni nyie tu niambieni mnatakaje.
Na nyumba ninavyojua ilivyokuwa na vyumba vingi, utapata sana hela.
Napiga hela mwanangu.
Jamaa hatoki hakika.
Sema nini mwanangu?
Ndio.
Unajua bwana Matolanya, mi bado namtafuta Kipala. Umemuona wapi Kipala?
Ehe, hapo hapo sasa. Leo hapa tupo wanaume watupu. Mziwanda, hebu funguka. Kipara amekufanya nini wewe?
Nisikilize bwana Matolanya. Yaani usitafute sana kujua kwamba kanifanya nini. Yaani wewe niambie tu umemuona Kipala. Kama umemuona wewe niambie tu bwana nimemuona maeneo fulani, basi mimi najua nadili naye vipi.
Unajua siku tulikutana pale njiani hivyo hivyo, ukashindwa kufunguka yani unaishia oh, mwambie Kipara, mwambie Kipara. Wewe tuambie nini kimetokea wewe na Kipara eh?
Achana nayo hayo mwanangu, wewe niambie tu.
Matolanya, nikwambie kitu kimoja.
Ndio. Ndio.
Unajua nini? Dunia imebadilika.
Kabisa.
Alafu ukiona mwanaume anamuulizia mwanaume mwenzio, unajua kuna shida. Kwa hiyo mambo mengine usitaki kujaji sana. Hii ni dunia ndugu yangu.
Wajeyalo unaongea nini mwanangu?
Mimi nasema tu hii nyumba ya bili ikamilike haraka haraka, alafu tumpangishie Kipara.
Kwani wewe mwanangu unanichukuliaje mimi? Wewe unanichukuliaje?
Mimi nakuchukulia kama blaza tu.
Kwa mdogo wangu sasa tunaleteana dharau, uongo? Ah, tunaleteana dharau mwanangu.
Sio watu wazima tunagombana ili weje bwana.
Nisubiri nini babu? Unaniletea, unakuja kuniletea watu wa shamba kijiweni hapa babu vipi?
Haina haja kugombana, sio watu wazima.
Eh? Wewe unanikutanishaje na washamba hapa mwanangu? Hawa watoto wa kike wanakaa nyumbani wanapika ugali kule. Mambo ya kifala hayo.
Unajua ni Matolanya? Mimi sio kwamba nimemuogopa yule. Alafu mwanaume gani anakaa anamuulizia tu mwanaume mwenzie kila muda tu, Kipara amenionea Kipara Kipara Kipara. Na hapa tungekuwa wawili hapa. Yaani tungeshikana tungekunjana.
Nyie namna mnazingua.
Mimi nimemstahi tu kwa sababu wewe ni blaza zangu.